Hii ni kazi yangu, mimi ndo nazipack.
Hizi nguo ambazo unaona unauza na walikupea masharti, unasema ulipewa masharti.
Nilipewa masharti.
Usiuzie mtu mwingine.
Niuzie tu huyu mzae. Kwanza niliambia mzae akifika hivi, nikishamuuzia nitoke hapo. Mimi kazi yangu nilikuwa namuuzia, nikishamaliza na natoka mbio.
Na hii ndiyo ilikuwa imetumwa ya mwisho hii. Hii ndio ilifaa imalize mzee.
Kazi yako safi sana. Ndugu yangu, sijui nikwambie nini, sijui nikupe nini, lakini uko tu yani mzuri.
Kwanza Huu ni wangu, hata una
Demu yako. Ngoja tu, acha mambo mingi. Mimi nimekuuliza swali.
Kwa hivyo wewe ndio ulipea huyu mimba.
Hello hello guys, mazola kama msafiri guys, kama kawa kama kawaida, mnajua kenye tunafanya, mnajua kenye tunafanya guys. Mimi unajua tumekuwa tumengoja ule demu alikuwa anaitwa, ule mtoto wako anaitwa nani?
Karo.
Anaitwa Karo. Amedansi hapa kidogo, alafu alikuwa anafaa ende hizo box alete na anaona wamekuja.
Zako ndio hizo.
Unaona hivi ndio mlikuwa mmepanga mkuje mnifanyie.
Umeshinda ukiniuliza
Look at this young man. What is the problem with you?
Si wewe ndio ulikuwa unataka boxer zako.
Okay, Kwa hivyo unaniuzianga boxer zangu?
Si zimefika.
Wewe unaniuzia boxer zangu?
Kwani umeleta hapa? Si umeleta hapa niuze boxer?
Bena.
Bro, hebu kuja nikuulize maswali.
Just look at them. Ona mwingine huku vile anakaa kama amepigwa na radi.
Nimeletwa hapa nikuje kuuza boxer.
Bena unauzanga boxer?
Wewe Waambie, waangalie.
hizo boxer.
Who is Bena?
Sasa
nini huyu Judy?
Hata ana maneno.
Bena.
Wewe tulia kwanza wewe. Nini wewe? Nini wewe?
Unashautia nani?
Wewe umeleta hapa nini pigana hao kwa nini? Wewe unileta hapa nipigana hao kwa nini? Si mtulie kwanza nielezee kitu nataka kuelezea.
Ana makosa. Unajua wacha tumsikize.
Ana makosa unashautia nani?
Tulie kwanza.
Unafanya nini hapa?
Huyu ni Bena mwenye anafikiria.
Wewe kwani umeleta hapa ni
Wacha tusikize kwanza.
Bena. Niliwaambia kitawaramba wako sikia.
Tulia kwanza.
Kuja usimame hapa bro.
Bena. Yaani Bena.
Wewe mzae pia tulia.
Kuja usimame.
Wewe mzae pia tulia.
Ngoja kwanza. Tulia kwanza. Sawa?
Hey.
Bro.
Hey. Boxer zenu zimefika.
So hizi boxer umetoa wapi?
Hizi boxer mimi huuza kila siku. Mimi huuza kila siku.
Unauza kila siku ama unauza wakati nimekuja?
Wewe si tulie, wewe ndio unauza ama ni mimi?
Unauzanga wapi?
Sasa mbona unamkasirikia?
Unauzia wapi?
Mbona unakasirikia customer?
Unauzia wapi?
Wewe si unajua pale nauza? Si unajua pale nauza, mbona unaulizia nauza?
Unamleta juu na ni customer wako.
Sasa hii ndio hizi.
Mimi nimetolewa huko nikuje niuze boxer na nikafika hapa tulie niongee kwa simu, mwambie atulie kwanza.
Unauzanga hizo boxer lini? Anauzanga lini? Mbona anauza Nimekuja.
Tulia.
Unajua wewe unajua unaongea na nani?
Acha ongea na daktari mzae. Tulia. Acha ongea na daktari.
Yes, habari ya kijana.
Mzuri sana.
Uko salama? Nani anakupeanga hizi boxer unauza?
Hizi boxer. Hizi boxer.
Nataka useme ukweli.
Hizi boxer mi
Sema ukweli, wacha kumwangalia.
Ongea.
Hizi boxer.
Bena ongea.
Hizi boxer kwa ukweli. Mi utoa huku kwa soko.
Eh?
Kwa soko.
Uko sure? Uko sure unatoka kwa soko?
Kwani wewe ndio unauza ama ni mimi?
Bro, ongea kenye unajibiwa hapo.
Sasa wacha tu niseme tu ukweli. Ukweli sasa. Hizi boxer. Kwanza wacha nianze vile hii story ilianza vizuri.
Uniambie pale ulipatana na sister yangu. Acha kuniangalia hivyo.
Kwanza, si tulie kwanza.
Demu yako.
Huu ni wangu. Hata una
Ngoja tu, wacha mambo mingi. Mimi nimekuuliza swali.
Kwa hivyo wewe ndio ulipea huyu mimba.
Wewe si tulie kwanza.
Wewe unataka mimba ama unataka boxer?
Wewe unajua kuna mimba. Unajua kuna mimba.
Wewe si tulie kwanza. Unataka boxer ama unataka mimba? Unataka boxer ama unataka mimba?
Wacha mambo mingi.
Au unataka boxer ama unataka mimba wewe?
Niongeleshe kijana, eleza story zako.
Unalisha bibi na boxer.
Nataka unijibu.
Mimi naweza ongea na hawa sasa.
Ngoja na daktari.
Habari ya wewe?
Niko salama.
Uko salama?
Kabisa.
Nimeona unauza boxer.
Hiyo ndio kazi yangu.
Hizi boxer unauzanga kila siku ama unauzanga siku specific?
Daktari shika hizi.
Sasa hizi boxer
Na sitaki kuongea story mingi, nataka tu niulize swali juu ya swali, swali juu ya jibu.
hizi boxer mahali nauza, siuzangi kila siku.
Uuzangi kila siku. Hapo simamia hapo. Ni nani anakuleteanga boxer ndio uuze?
Kwa mwenye ananiletea boxer. Hata wewe unajua tu hakuna kazi. Hakuna kazi. Mimi nimehangaika. Wacha tu nimehangaika. Kwanza nilifutwa kazi kwa hoteli ya huyu.
Hoteli ya huyu huyo alinilifutwa. Sasa mimi kazi yangu ni kuzurura mtaani. Sasa huyu ukaniletea akaniambia kuna business anataka kuniwekea.
Wewe bwana hata usikasirike. Mimi nataka nikwambie tu, nyamaza nikwambie. Hata usikasirike. Kuna kitu mnafanya
kwanza.
Mzae. Mzae tulia, ni kama ajui. Tulia tu kwanza.
Wewe tulia.
Huyo ni baba ya mjukuu wangu.
Sasa
tulia tu kwanza elezee.
Huyu nilikuwa nafanya kazi kwa hoteli yake. Nikafanya nini? Nikachujwa. Mimi nikahangaika mtaani, natembea kila siku natembea.
Kwanza ni hivi, unajua huyu?
Au unamjua?
Alikuwa anafanya kazi Kama nani?
kwa hoteli ya huyu. Accountant.
Haya, endelea.
Sasa wakanifukuza kazi. Na kwanza nashuku ni huyu mzae alifanya nikafukuzwa kazi.
Eleza tu story, wacha na mzae.
Nikafukuzwa kazi. Sasa mimi kazi ni kutembea mtaani, kutembea mtaani. Sasa huyu akanikujia. Akaniambia kuna kazi tunataka tu tufanye. Unaweza uza nguo. Kwanza alianza na nguo. Mimi nikamwambia nguo leta. Akaniambia si nguo ya kawaida. Akaniambia ni boxer. Nikamwambia ni boxer. Si mimi ni mwanaume. Naweza uza boxer, nitauzia wanaume wenzangu. Hii hakuna shida, leta. Akaniambia sasa kuna iko hivi, kuna boxer zitakuwa zinaletwa, wewe utakuwa unafanya nini? Unapiga perfume. Alafu unafanya nini? Unazipack. Hii ni kazi yangu, mimi ndo nazipack. Napack alafu unaziweka pale unauza. Na aliniambia kuna sheria moja aliniambia. Sasa nitakuwa nakwambia utakuwa unauzia nani? Huyu mzae. Na nitakwambia si kila siku, nitakwambia specific. Tulia wewe mzae, si tulia, acha mdomo mingi wewe.
Anakuanga hivyo. Anakuanga hivyo.
Sasa kuna day, specific day ambao mzae anatoka. Mzae anasikianga anatokanga majuu. Eti anafanya kazi wapi? Anaenda wapi kwanza?
Mbona huku niambia uko na hii job?
Situlie kwanza. Sasa akikuja eti siku anakuja naenda nawekea pale business. Juu mzae alikuwa ananipenda. Hiyo nani ukweli. Mzae alikuwa ananipenda. Mimi nilikuwa nafanya kazi safi.
So wewe Unaanika hapo nje ndio mzae kuja buy.
Abai.
Kama anakupromote.
Ndio hiyo.
So wewe uliambiwa ufanye hivyo.
Mimi ni kazi.
Huku unajua mali zinatoka.
Sijui. Bro, hata wewe kama unapewa kazi utakataa.
Na hiyo pesa venye mzae alikuwa anakupea ya mabox ulikuwa unapea nani?
Si pesa ni yangu, si mimi ndo nauza.
So
alafu sasa wacha nikwele. Pesa nilikuwa nikiuza boxer, pesa ni yangu. Alafu mimi kitu ilinishangaza tena pia, udem hakuwa anaitisha pesa yote. Alafu after kazi pia anirushia ngapi? Kaso 4, kaso 5 hapo. Mimi nani nikaona biashara, kumbe biashara inaendelea vizuri. Nikamwambia aje ongeza zingine. Sasa alikuwa na boxer, kwani nini?
Ndio zimebaki.
Hizi ndio zilikuwa nimebaki, hata akiniita. Nilikuwa nadhani ananiita customer, nikifika hapa nikaona huyu mzae, nilikuwa nataka kumuuzia mzae, utachukua gani?
So wewe ni kama hujui kenye inaendelea bro.
Mimi sijui.
Sawa, pia
Mimi nimekuja kuuza boxer.
Ndio nilikuwa namueleza, this is just an innocent boy. Ungelijua ni nini inaendelea huku. Wacha tumwambie, hata mimi sina nguvu.
Daktari sasa tuongee na yeye.
Sasa hizi nguo ambazo umeona hizi si nguo ya kutembea kwa barabarani ama si nguo ya kuchezea. Nataka kuharibu mtu, wanaharibu na hii. Hizi nguo ambazo unaona unauza na walikupea masharti. Unasema ulipewa masharti.
Nilipewa masharti.
Usiuzie mtu mwingine.
Niuzie tu huyu mzae. Kwanza aliniambia mzae akifika hivi nikishamuuzia nitoke hapo. Mimi kazi yangu nilikuwa namuuzia, nikishamaliza na natoka mbio.
Sasa hizi nguo ambazo unaona ni za huyu mzee.
Zangu.
Zinaendanga zinachukuliwa kwa room yake wakati yenye amesafiri amekuja. Anaenda inachukuliwa. Inaenda inaharibiwa. Sawa sawa. Inaenda inaharibiwa. Ndio maana wanatakanga target umrudie yeye mwenyewe. Na wakati sasa anavaa chochote chenye wanaambiwa ama chochote chenye wanamwambia, yeye anafuata tu kama mbuzi, kama ng'ombe, hajielewi. Na imemuaffect sana. Mali yake mingi imepotea vile tunaongea hivi. Hata kazi yake sijui kama atarudi, kwa sababu alikuwa anataka kumrudisha chini kabisa, wamrudishe aanze kama aanzie chini kabisa kwa vumbi.
Mimi niko na swali kwa Bena. Bena, ninakuuliza hivi. Wewe unaletwa boxer mbili mbili hivi atunambua uuze. Na wewe ujiulizi maswali. Bena, ni nini mbaya?
Wewe ulikuwa unajua.
Boxer zenye umepeana ndio unaongelelea wewe.
Mimi sikuwahi peana boxer.
Wewe.
Tena unaruka.
Mimi niliwaambia boxer zinachukuliwanga na nani? Na Sara. Mimi sikuwahi guza hizo boxer. Sasa hivi nashangaa mjukuu wangu.
Nani alikuwa anakupeanga boxer?
Huyu.
Wewe baba ya mjukuu wangu.
Huyu.
Huyo ndiye alikuwa anakupea.
Huyu.
Mimi
Ni wewe, ni yeye ama ni Auntie Maggie?
Mimi sijui hata.
Ama ni wote wawili walikuwa wanaungana?
Magi ndo alikuwa ananiletea, analeta zenye zilikuwa zinachukuliwa na Sara. Mimi sikujua mambo ya boxer zingine. Kwa hivyo ni shughuli mlifanya na auntie yako.
Si wewe ndio ulikuwa unatuma Magi?
Na mimi nilikuwa naletewa niuze. Kazi yangu ilikuwa kuuza. Mimi sitaki kujua zinatoka wapi, bora naenda zinajua zinaenda wapi.
Sasa wewe tu na akili yako timamu, boxer mbili alafu na mbodi specific deno unakubali.
Ngoja, mbona hujai niambia uko na hii job, this kind of work?
Na umekuwa ukimlisha.
Wewe na baby mama inakuchoma.
Wewe tulie kwanza.
Husband and wife.
Wewe shida yako ni nini na baby mama? Ni husband and wife, na ikuhusu.
Anauza boxer mbili, hizo boxer mbili alikuwa anakupea hiyo do.
Ngoja, si boxer mbili. Bruce umesema si boxer mbili.
Si mbili. Kwanza zilikuwa zinaletwa, leo analeta mbili, kesho mbili. Hivyo zinaweka pamoja zinakuwa mingi.
Alafu unaziweka pamoja, ile time ile anakuja ndio
Ndio zinakuwa mingi. So wakuja anachagua yake, akishachagua mimi nafunga naenda zangu.
unauza. Na zote ni zilikuwa same ama?
Hapana, zilikuwa hata wewe unaona, si unaona ziko different, ziko different, unaona ziko different. Kwanza zilikuwa hivyo, Different.
Oh, zilikuwa hivi different. So unaziweka kwa hii kitu hivi.
Mimi napack kwanza zikiletwa nazipiga perfume kwanza. Ndio zionekana zikiwa mpya.
Zinanuka.
Alafu zinanuka. Mimi kazi ni kufanya nini?
Kunuka?
Zinanukia yani, zinanukia. Moja pia alafu mimi nafanya nini? Nazipack.
Masomo ni shida.
Nazipack. Nikishazipack namuuzia nani? Mzae. Hata saa hii pia aka atachukua ama
Sasa ndio nilikuwa nakuelezea.
Sasa ukiuza unauza pesa ngapi ndio pesa ikutoshe?
Yesu tulie.
Sasa nilikuwa nakuelezea
Pesa nayo hapana.
Tulia.
kwamba hizi nguo ambazo unaziona hapa zilikuwa zinaharibu mzee. Hizi vile zinaona hivi wakati unazikuwa unazishika hivi. Zimetoka kwa uganga hii. Zimetoka kuharibiwa. Na kama pia wewe ushawaivaa hata moja.
Pia anavaanga.
Ushaivaa hata moja.
Unavaa?
Ni hapo.
Bena.
Bena unavaanga.
Wacha niongee naye kwa sababu nataka kumsaidia. Sawa sawa.
Wacha tu ongea na daktari, nyinyi tulieni tu.
Kama umeshawaivaa moja ivaa, utaenda kando, tutaongea na wewe. Sawa sawa. Hiyo mambo tumemaliza. Sasa hizi nataka ujue kwamba kuna mambo ambayo yamekuwa ikiendelea na wamekuwa wakikutumia. Sawa sawa. Wewe vitu yote ambayo ulikuwa unafanyia mzee, sasa wewe ndio ulikuwa una accomplish bila kujua. Sawa sawa.
Yeah.
Na unapewa kitu kidogo, unaenda unaona ni kama unalisha familia, lakini ni kutumiwa unatumiwa.
Mimi nilikuwa nafanya bidii yangu.
Sasa wewe mambo yako nimemalizana nayo. Nataka nirudi kwa huyu mtoto. Habari ya mtoto yangu.
Lakini si mtanipea.
Hautapewa wewe, achana nazo.
Wachana nazo. Hizi ziko na kesi.
Kama
Unataka kuingia ndani. Sawa sawa.
Tulia daktari, ongea na huyu.
Sasa habari ya mtoto yangu.
Ni mtoto wa mamangu.
Sawa sawa. Sasa nataka nikutume ripoti, nataka nikutume kwa Margaret umwelezee kwamba biashara ambayo mlikuwa mnafanya na hii ndiyo ilikuwa imetumwa ya mwisho hii. Hii ndio ilifaa imalize mzee. Kama hatungeingililia hii mambo, hii ndio ilikuwa inafaa kumaliza hii.
Jamani.
Hii ndio ilifaa kumaliza kwa sababu hii ndio ilikuwa ya mwisho. Hii ndio ilikuwa ya mwisho, lakini Ulifanya vizuri.
daktari umeniponya. Umeniponya wewe daktari kamili. Kazi yako safi sana. Ndugu yangu, sijui nikwambie nini, sijui nikupe nini, lakini uko tu yani mzuri. Kazi inaonekana
Na kabla dakika moja, unajua chini, unajua tulikuwa nimesema mambo ni mambo ya logbook na hizi. Lakini chenye ilifanya nika insist kwamba tuanze na hizi, vile nimekuelezea kwamba hii ndio ilikuwa inakuja kummaliza. Unaona? Sasa tungeendelea mambo ya logbook lakini akuje hii mfikie. So na tungekuwa tumepoteza kila kitu. Sasa hii ndio maana.
Zinarudishiwa hizi zangu, hizi ni zangu.
Unarudishiwa ama ni mimi naenda nazo?
Hizi ni inakuanga shilingi ngapi moja?
Nauzanga 500 lakini mzee namuuzia 1000.
Kwa sababu tu ya kupromote kijana, unaona sikatai.
Sasa hii Utamtumia.
Sasa hii ziko tatu.
Nitakutumia 1500 bro. Sawa, si ni tatu. So
Ni tatu nauza.
Juu pia unajua ulikuwa unatafuta, si ndio?
Mimi nilikuwa kazi hata saa hii, hata unanitumia saa hii.
Nitakutumia tukimaliza hapa.
Oh, sawa.
Na kama ushawaivaa unitafute baada ya hapa. Usiniambie hapa. Kama ushawaivaa unitafute, sawa sawa. Sawa. Mtoto yangu.
Labda amevaa, muulize tu labda.
Mtoto yangu.
Umeshinda ukiniita mtoto wako, mtoto wangu. Mimi mtoto wa mamangu.
Sasa nataka nikutume kwa mwenye alikuwa anakupatia hizi vitu, Margaret. Sawa sawa. Umuelezee kwamba biashara ambayo mlikuwa mnafanya imejulikana. Na mission ya mwisho ambayo ilifaa sasa mzee achanganyikiwe imejulikana. Na ukishafikisha habari upande wako sasa hizo logbook ambazo uko nazo nataka nikupe siku tatu. Sawa sawa, nikupe siku tatu.
Na sitaki ulete logbook peke yake. Ukuje na watu wote wenye ambao mko mmeshirikiana, kwa sababu huko unafanya kazi peke yako. Mko mmeshirikiana, mkuje ndio mfanye hiyo kazi iende haraka. Hiyo ndio message ambayo nakuachia. Na hiyo siku ikifika kama hautafanya hivyo, sasa hii siku hauta amecheza, amedance, mnasema kudance.
Ndio daktari.
Sasa hauta dance. Chenye
Yaani amedance.
chenye itatokezea, chenye itakupata, hata mwenye utaamini. Sawa sawa. Hiyo ndio mambo ambayo inaweza kuelezea sai. Sasa mzee hii
Whatever.
Ndio daktari. Enda uharibu kabisa hiyo mazinga umbwe zote zipotelee huko baharini.
Inaenda kuharibu na maisha yake yatabadilika. Maisha yake yatabadilika. Hata nyinyi mwenyewe mtaamini vile mambo inaenda kubadilika.
Sasa wewe umeambiwa hivyo. Unasema aje?
I'm still going to think about that.
After hata umedance.
Nimedance?
Unajua kama umedance?
Mi sija dance, nimedansia nini?
Good, tumalize uniambie kwanza, of all the people mbona ukafuata Bena?
Mi sikuwa na date Bena.
Mbona ukamfuata yeye?
Ilikuwa business, ilikuwa pesa.
Tutapatana.
Hapa ni Nairobi, watu wanatafuta pesa.
Utaniambia out of all people yeye.
Hapana, usimpige, usimpige.
Wewe. Wewe.
Huyu ndio baba mtoto.
Wewe sasa ukishamkemea saa huyu mtoto wako nani atashughulikia ukishamkemea?
Kwani yeye ndo alikuwa anashughulikia?
Nimeshtuka.
Yeye ndo alikuwa anashughulikia.
Nimeshtuka, hata mimi nimeshangaa kama Bena ako kwa hii shughuli ya maboksa.
Sasa niulize, juu sasa hauzi boxer tena. Mtalea mtoto aje?
Wewe si utulie, kwani wewe ndio utamlea? Wewe ndio utamlea?
Ni huruma.
Wewe ni wako. Ni wako.
Hebu ambie bebe, hebu ambie, hebu ambie, hebu ambie, hebu ambie.
Ni wako.
Kijana.
Kijana
Sasa ungetafuta mtu wako.
Enda utafute wako. Wewe si unaendanga gym kutafuta wale wa vibonge wamebeba beba machuma.
Hebu muangalie, hebu muangalie anakaa, hebu muangalie, hebu muangalie vizuri. Anakaa akae.
Tafuta mtu anakula machungwa, nywele
Huyu ndo nimechagua. Huyu
Na mimi ni huyu ndiye nimemchagua, si wewe.
Bena, sawa. Hiyo ni yenu baadaye, sawa? Sisi waje tuongee yetu hapa tumalize, si ndio? Mzao unasemaje?
Mimi nashukuru tu daktari. Sababu tukianza kuendelea sana mambo ni mengi. Lakini mahali tumefika daktari amenipatia assurance saizi hata mimi nasikia nimetulia. Roho yangu nashukuru sana daktari. Hata saizi sina nguvu ati naenda kupigana ama kufuatana ama kuvurutana. Daktari ndio mambo yo. Kazi safi kabisa. Nashukuru sana mimi.
Bye. Sawa. So unaona unasemaje?
Mimi nasema tu kazi safi kwa daktari. Na ile kiburi ilikuwa at least imereduce kidogo. And hopefully, hata si hopefully because unajua it's a must. Oh, wase wote wenye wamekuwa involved, logbook na kila kitu, hizo zitarudi.
Na wewe uoleke. Aende aoleke.
Umeelewa?
Aende aoleke.
Wewe umeelewa?
Wewe uoleke.
Haya bro. Wewe hakuna kitu ulikuwa unajua, sawa? Uko innocent, sawa?
Mimi nilikuwa innocent. Na mimi mi kama nitaletewa zingine niuze, nitaendelea kuuza, lazima nifanye kazi. Si wewe utasema utanitumia 1500.
1500.
Kwanza hiyo 1500 naweza nichukue niende nitafute nguo zingine niweke.
Sasa hiyo utaenda utafute tu za mpya, Utafute place nyingine uende uuzie huko.
Mpya. Hapana, sina space. Niyo space ndio unaona watu wanakuja kwa hoteli, wanakuja hapo ndio naenda kuweka.
But sasa hizo zenye ulikuwa unauza ulikuwa unauzianga mzae peke yake, huko unauzianga hao watu wengine.
Aki tukitafuta mabwana tuache kutafuta wazimu. Tukitafuta watu wa kutupea mimba, tuache kutafuta wazimu.
Na wewe ukipata
Ona huo, kwanza wazimu na wewe kamba, angalia umefunga kamba kwa kichwa. Amefunga kamba kwa kichwa.
Wao anaongea na hata huyo wazimu amekosa.
Haya sawa.
Umekosa.
Sawa, wacha daktari aongee neno ya mwisho tumalize.
Sawa sawa, wacha mimi naongea mambo ya mwisho. Nimekwambia ningetamani sana hata hizo logbook zipatikane leo. Lakini si unajua niko na network, watu ni wengi. Nimesaidia leo hapa. Acha pia nikienda nisaidia mwingine mahali. Sawa sawa. Asante. So nimekupea 3 days, siku tatu. Mki utapatana. Ulete, ukishaleta utapea hizo logbook mzee na umake sure akikupatia kijana akue, msafiri akue hapo. Sawa sawa. Alafu utanipea ripoti. Kama itashindikana nipigie simu.
Vizuri sana.
Nitakuwa available hiyo siku, nitakuwa available. Alafu baada ya hapo ndo tujue vile mambo yanaenda. Hii inaenda kuharibu. Na kuna ingine ambayo haiko, hiyo naenda kufanyia nikiwa kwa nyumba tu. Nitakupata ripoti. Sawa sawa. Hiyo si lazima nifike hapa. Asante.
Ni mfano mzuri hata wamejionea.
Unasema aje Bena?
Lakini bado ziko mpya, ungeniachia tu niuzie niende ni
Bro, ukimaliza hapa uende uone daktari kando, sawa?
Si kuna box zingine ulikuwa unachukua unavaa. Uende umuone kando.
Ah, wewe pia Usishout wewe, tulia.
Sawa basi poa. Yeah. So umesikia umepewa ngapi? 3 days. Uende upatane nao watu mlikuwa mnafanya nazo hizo vitu, muwalete hapa, si ndio? Sawa?
Mm.